Google Pixel 9 ni simu kali sana upande wa utendaji, kamera na software, hasa katika matumizi ya akili bandia, akili mnemba kwa maana ambayo imetolewa hivi karibuni. Maboresho makubwa yamekuja na bei kubwa pia ukilinganisha na Pixel za miaka ya nyuma wakati wa uzinduzi, kwani bei ya Google Pixel 9 ya GB 128 inauzwa kwa zaidi ya shilingi milioni 2.200,000 kwa bei rasmi kutoka Google. Hivyo basi kwa Tanzania bei yake inaweza kuzidi milioni 2.5, yani milioni 2.500,000 inaweza ikaanzia hapo na kuendelea. Swali la kujiuliza hasa ni kuna vitu gani vinavyopelekea Google Pixel 9 kuuzwa bei kubwa? Hii video itajibu kila kitu katika upande huo na utaelewa ubora mkubwa ambao unapatikana kwenye Google Pixel 9, kitu ambacho kimepelekea pia hata na bei yake kuanza kuwa kubwa. Jambo la kwanza, tutazame kwenye upande wa network. Google Pixel 9 ni simu ya 5G inayosupport laini za aina ya eSIM. Kwa ambao hawafahamu maana ya laini ya eSIM, hizi ni laini ambazo hazitumii zile laini za kawaida za viplastiki. Ni laini ambazo zinakuwa ndani ya simu humo. Ukitaka kuipata laini hii unakuwa unaenda kwenye ofisi za mtandao husika, kisha unaomba wakupe profile. Nadhani service itakuwa ni bure, kama itakuwa na hela itakuwa ni kiasi kidogo. Ukishaweka mule unakuwa unajaza. Kuna namna fulani ya kupata ya kuweza kujua kama simu yako ina eSIM. Ukitembelea kwenye tovuti ya simunzuri.com utapata maelekezo ya kina kwa hatua kwa hatua ya kufuata ili kuweza kutambua kama simu yako ina eSIM. Mbali na eSIM, simu hii ni ya 5G na ina support aina zote za 5G. Kwenye 5G kuna aina tatu, kuna 5G zile za masafa ya kati na masafa mafupi na pia zile 5G ambazo zinafahamika kama millimeter wave. 5G za masafa ya kati ndizo ambazo hata kwa hapa Tanzania zinatumika, na mara nyingi 5G hizi huwa zinatumia miundo mbinu ya 4G. Kuna 5G ambayo speed yake inakuwa ipo katika 4G lakini pia inatambulika kama 5G. 5G ambayo ina speed kubwa sana ni 5G inayotambulika kama millimeter wave, inaandikwa MM wave. Hii haipo kwa hapa Tanzania, isipokuwa utakuta kwenye baadhi ya nchi kama Marekani ndio kuna mitandao inayotumia 5G ya MM wave ambayo 5G yake inakuwa ni kubwa sana. Pia ina support 4G ya masafa mengi ikiwemo ambayo yanatumika kwa hapa Tanzania. Sehemu ya pili ambayo inatupa mwangaza wa kwa nini simu ina bei kubwa ni upande wa kioo. Kioo cha Google Pixel ni kioo cha aina ya OLED chenye resolution ya 1080 kwa 2424 pixel. Hii ni resolution ni kubwa, kwa hiyo vitu vingi vitakuwa vinaonekana kwa ustadi tu mzuri kwenye skrini. Na ubora wa skrini pia wa Google Pixel 9 unaongezwa na uwepo wa HDR10 Plus. Hii teknolojia ya HDR10 Plus huwa inaongeza kina cha rangi kwenye skrini, yaani vitu vinakuwa vinaonekana kwa rangi zake halisi kwa kadri unavyoona katika mazingira halisi kwenye jicho lako kwa kiwango kikubwa, japo sio kwa kile kiwango cha kuanza kuonekana kwa uhalisia ule ule kama jicho linavyoona. Hivyo vitu vingi vinakuwa vinaonekana kwa muonekano mzuri na wenye usahihi mkubwa. Kwa wapenzi wa game watafurahi kutumia hii simu kwa sababu skrini ina kiwango cha refresh rate ya 120 Hz. Kiwango kikubwa cha refresh rate kinafanya skrini kusense kwa haraka na smooth wakati unapoperuzi. Kijumla, kioo cha Google Pixel 9 kina ubora mkubwa sana na pia ni cha gharama. Yaani kama kipasua kioo chake, basi jipange kuweza kununua kioo cha kurekebisha simu yako, maanake hivi vioo vya OLED bei yake huwa ni kubwa pia, ndivyo ambavyo vinasababisha hata simu kuwa na bei kubwa. Maboresho makubwa kabisa ya Google Pixel 9 utakuta katika processor. Kama nilivyotangulia kusema katika video nyingi ambazo nimewahi kuziposti katika channel ya YouTube ambayo tunaomba usubscribe, ni kwamba ukitaka kujua simu nzuri, kitu cha kwanza cha kutazama, usitazame kamera, usitazame ukubwa wa kamera. Kitu cha kwanza ukitaka kupata mwongozo mzuri wa aina ya simu, angalia processor ya simu. Processor ya simu ina sifa zipi? Again, kwenye simunzuri.com kuna maelezo mengi sana, na kushauri utembelee simunzuri.com, utakutana na vitu vya kuangalia katika processor. Sasa Google miaka kama miwili iliyopita waliamua kuanza kutengeneza processor zao wenyewe, kuunda processor zao wenyewe. Kabla ya hapo walikuwa wanatumia processor kutoka kwa kampuni inayofahamika kama Qualcomm Snapdragon.
ambayo ndio huwa inatumika kwenye simu za hadhi ya juu za Android. Hii Google Pixel inatumia Google Tensor G4 ambayo wameiunda Google wenyewe kwa ushirikiano na Samsung. Hii haijatengenezwa kutokea mwanzo kabisa kwa kutumia teknolojia ya Google wenyewe, hapana, isipokuwa wameshirikiana na Samsung kuweza kutengeneza processor hii. Hii processor ni nzuri, lakini inayumba kidogo kwenye utendaji ukilinganisha na processor ambazo zipo kwenye kundi moja, processor ya Snapdragon 8 Generation 4 na pia processor ya Apple A17 Pro ambazo nguvu yake ni kubwa kuliko hii Google Tensor G4. Ikumbukwe kuwa kama nilivyotangulia kusema, Tensor G4 imetengenezwa kwa ushirikiano na kampuni ya Samsung, na binafsi naweza nikasema kwamba Google Tensor G4 ni Exynos 2400 ya Samsung. Bali na hayo, hii processor ina nguvu ya kufanya vitu vingi bila tatizo lolote. Hii inatokana na kuwa yenye nguvu sana kuundwa kwa muundo wa Cortex X4. Kiutendaji, Cortex X4 imeongezeka kwa asilimia 15 ukilinganisha na muundo wa Cortex X3 iliyotumika katika matoleo ya mwaka jana na mwaka juzi. Tutazame uwezo wa betri. Hii simu unaweza ukaichaji kwa kutumia waya au bila waya, kwa maana ina sapoti kuchaji kwa njia ya wireless. Na kiwango cha umeme kinachoweza kuingia ni wati 27. Kimakadirio betri yake inaweza kuchukua takriban dakika 85 mpaka kujaa kwa asilimia 100. Kitu kimoja cha kuangalia, ukubwa wa betri. Betri ina kiwango cha miliampere hour 4700, japo ipo chini kidogo ya viwango vya betri nyingi, ila kiwango hiki kinaweza kukaa na chaji hata kwa angalau masaa 11 ukiwa kwenye internet muda wote. Aina ya chaji ya hii simu ni USB Type-C kama ilivyo kwa simu nyingi za siku hizi. Tukija kwenye upande wa ukubwa wa memory, simu ina matoleo ya aina mbili. Unaweza ukapata yenye ukubwa wa GB 128 na yenye ukubwa wa GB 256, na simu zote zina RAM ya GB 12. Hii simu ina mifumo mingi ya AI ambayo kijumla inahitaji memory kubwa. Ndio maana inaambatana na RAM kubwa kwa ufanisi mzuri wa artificial intelligence ambayo kwa Kiswahili kwa sasa inatambulika kama akili mnemba. Pia muundo wake wa memory ni wa UFS ambao kasi yake ya kusafirisha data huwa ni kubwa. Tukija kwenye uimara wa bodi ya Google Pixel 9, hii simu imeundwa na waterproof yenye viwango vya IP68. IP68 inamaanisha iwapo simu kama itazama kwenye kina cha maji ya mita 1.5 kwa muda wa nusu saa, maji hayawezi kuingia ndani. Hata ukizamisha kwenye diaba maji hayatoingia ndani. Hali inakupa uhuru wa kutumia simu hata kwenye mazingira yenye unyevunyevu. Kwenye ulinzi wa screen, Pixel 9 inakuja na vioo vya Gorilla Victus 2. Kampuni ya Corning Glass ambayo inatengeneza vioo vya Gorilla Victus 2 inasema vioo vya Gorilla Victus 2 vinalenga kuzuia simu kupasuka pindi ikianguka katika uso wa ardhi ambao ni rahisi kwa kioo kupasuka, na pia ina uimara kwenye mikwaruzo. Kiujumla, bodi ya simu ni nzuri ya kuweza kudumu kwa muda mrefu, ila tu umakini bado ni wa muhimu, na ni vizuri pia kuongeza screen protector nyingine ili uongeze layer ya ulinzi katika ya kioo cha simu yako. Bwana asikwambie mtu, katika simu ambazo zina kamera kali mpaka sasa, binafsi mimi ninavyosema, hakuna simu ambazo zinapiga picha nzuri kama simu za Google Pixel. Hata zile Google Pixel za zamani, picha zinazopiga zile simu huwa ni kali. Sasa hii simu ina kamera mbili, Google Pixel 9 ina kamera mbili, na kamera zote zinatumia ulengaji wa dual pixel PDAF, na kamera kubwa inaambatana na ulengaji wa lasers AF. Laser AF mara nyingi hutumika zaidi nyakati za usiku. Kuhusu ubora wa picha, kamera kuu inapiga picha vizuri sana. Usahihi wa rangi ni mkubwa na dynamic range inafanya kazi kubwa sana katika utofautishaji wa rangi. Tazama hii picha tu wewe mwenyewe unaona. Kwa kiasi kikubwa kamera inapiga simu zenye muonekano halisi kwa sehemu kubwa. Upande wa video, kamera ya Google Pixel inaweza kurekodi mpaka video za 4K. Sasa tutazame ubora wa software. Hiki ni kipengele kingine ambacho Google huwa wanafanya vizuri vizuri sana. Kumbuka Google kiuhalisia ni kwamba hii ni kampuni ya software, japo wanatengeneza na hizo simu, lakini sehemu kubwa ambayo wanafanya vizuri ni upande wa software.
Hii simu kijumla kwamba inakuja na Android 14 na itakuwa inapokea matoleo mapya tu kama kwa kipindi cha miaka 7 kama sijakosea. Kitu kikubwa kinachopatikana kwenye software ni ongezeko la matumizi ya artificial intelligence. Hii unaweza kuliona kwa uwepo wa chatbot ya Gemini ambayo ni mshindani wa ChatGPT. Inaandikwa Gemini lakini inatamkwa Gemini. Pia kuna matumizi ya AI upande wa kamera. Na nikisema matumizi ya AI, akili bandia, akili mnemba, yote yaeke hayo. Na namaanisha kitu kiko hiko, lakini namaanisha artificial intelligence. Kwa mfano kwenye upande wa kamera hii artificial intelligence ilivyotumika. Kwa mfano mpo watu wawili na mnataka mpige picha ya pamoja, lakini mpo watu wawili tu. Mfumo wa artificial intelligence wa Google unakupa uwezekano wa kupiga picha na mkatokea wote wawili, japo hakuna mtu watatu wa kuwapiga nyinyi, ila mpo wawili. Inachofanya ni hivi, kamera ya Google Pixel kama nilivyosema inakupa hiyo nafasi. Kitu cha kwanza unaanza kupiga picha ya rafiki yako. Ukishapiga picha ya rafiki yako, rafiki yako anatoka, anakuja, anashika kamera ya simu na wewe unaenda katika lile eneo ambalo rafiki yako alipiga picha. Anapiga picha na yeye akishapiga picha, mfumo wa artificial intelligence wa Google unaunganisha zile picha mbili, ya rafiki yako na picha yako. Kishaunganisha, inakuwa inaonekana kama vile mlipigwa picha na mtu mwingine watatu ambaye yuko pembeni, kumbe ni nyinyi tu wenyewe ndio mmejipiga picha, kisha mfumo wa artificial intelligence ukaunganisha. Ndiyo app ya kamera ya Google jinsi inavyofanya. Washindani wa Google Pixel wako wengi, ukizingatia ni simu ya daraja la juu. Kwa hiyo mshindani wa kwanza ambaye anakuja akilini ni wale washindani wanaotumia mfumo endesho wa Android, ambaye mshindani huyo ni Samsung Galaxy S24, na mshindani mwingine ni kutoka Apple ambaye ni Apple iPhone 15. Pia yapo matoleo ya Oppo, matoleo ya Find X na baadhi ya simu za Xiaomi, bila kusahau simu za OnePlus. Kwa baadhi wanaweza wasizifahamu, lakini kadri utakavyoendelea kuangalia videos tutakazokuwa tunapost kwenye channel utazijua simu za kila aina ambazo zinatolewa duniani. Tunaomba usubscribe kwenye.